Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
This is tower which is in the road, but all they have got video. And the garden here, and here, from this side, all these are for the club, for clubs, the food court, so this one. But the people, when we didn't stand many, but people come to this now.
This shop we have not used yet. This is the shop. Yeah. So we can open this shop. This is the shop. This shop we have not used yet. This is the shop. Yeah. So we can open this shop. This is the shop. This shop we have not used yet. This is the shop. Yeah. So we can open this shop. This is the shop. This shop we have not used yet. This is the shop. Yeah. So we can open this shop and open there. Then it's all the inside. So shop here and here and this is from. So yeah, once you enter here, not only here, so you can see this is your place. Yeah.
So make it
Ikitajwa listi ya wasanii waliojiongeza nje ya box kwa Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Diamond Platnumz, kioo cha jamii, kioo cha wengi, mfano wa kuigwa kwa wasanii wengi pia na hata watu ambao hawapo kwenye industry ya burudani, lakini wanamwangalia kama kijana mwenye ndoto, kijana mwenye kujituma na kuamini katika ndoto yake, huifuata ndoto yake na huyaishi matamanio yake. Mmoja kati ya watu ambao wametoka maisha magumu sana, hivyo focus yake haijawahi kutetereka hata siku moja. So ana focus kwenye kile kitu kinachoitwa mafanikio, na ndio maana tunamtaja kama msanii mwenye mafanikio zaidi Tanzania. Diamond amekuwa ni mtu ambaye amejiongeza nje ya box na ni moja kati ya wasanii ambao wamefanikisha kujiongeza na kutengeneza pesa nyingi sana nje ya mziki wao. Tunafahamu kwamba Diamond hajaanza leo wala jana kuweza kubadilisha game kuwa biashara, na yeye pia katika kubadilisha game kuwa biashara, basi kuna makubwa mengi ambayo pia ameweza kuyafanya kwa upande wake. Diamond ametoka kuwa msanii tu pekee, si msanii bali amefanikisha kuwa mfanyabiashara. Tunafahamu kwamba kuna vitu vingi sana na haikuwa rahisi ya kuweza kufika hapa. Wapo waliweza kumshika mkono naye akaona yes, mimi naweza pia kufanya, na akasimama mwenyewe. And right now Diamond amezalisha ajira kwa vijana wengi sana ambao wamejiajiri kupitia yeye. Kuna kipindi cha nyuma pia kuna exclusive aliwahi kutaja vijana wengi ambao walifaidika kutokana na miradi yake mbalimbali ikiwemo boda boda ambazo alikuwa nazo na nini. So ilikuwa ni kipindi cha nyuma sana. And right now tunaona kuna miradi mikubwa sana ambayo imetoa ajira za moja kwa moja na vibarua mbalimbali kupitia makampuni, lakini pia vitega uchumi vingi ambavyo amekuwa akivimiliki na ambapo akifanya navyo kazi kama washirika ama brand ambassadors. Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana moyo wa kujitoa, lakini mbali na hilo na tofauti na miaka ya nyuma, pia ilikuwa ni ngumu sana kwa Diamond kujitokeza na kuweza kusema yes, mimi namiliki hiki hiki na hiki, lakini baadaye kwa sababu ishakuwa biashara na umaarufu unavyokuwa unazidi, basi lazima haya mambo yawe wazi tu, kama tunavyoona kwa wasanii wetu wa nje, labda wasanii mashuhuri wanavyokuwa wanafanya. So kwa Diamond pia imefika time ambayo huwezi ukaficha kitu, yani kwa sababu ishakuwa biashara. Kuna watu ambao wanataka kuwekeza na Diamond, kuna watu ambao wanataka kufanya naye biashara, kuna biashara ambazo wanatamani afanye yeye kama yeye. So always lazima inapofika una time fulani hivi mambo yanakuwa hadharani. Tunafahamu moja kati ya ndoto kubwa ambazo ziliwahi kuchukuliwa kama ndoto na watu wakahisi kwamba hazitafanikiwa ni yeye kutangaza rasmi kwamba ana ndoto ya kufungua radio, kipindi kile ambacho alikuwa ana ndoto kubwa sana ya kufungua media yake yeye kama yeye, watu wakasema ni story na nini, umeona, lakini mwisho wa siku basi tukashuhudia kinawezekana pia. So utafahamu kwamba miezi mitano iliyopita, miezi kama mitano au sita iliyopita, Diamond Platnumz taarifa kubwa sana ilikuwa ni yeye kutangaza rasmi kwamba anataka kufungua sehemu ambayo itakuwa ni maalum kwa ajili ya kuweka ofisi zake. Tunafahamu kwamba mara baada ya kufungua Wasafi Radio na Wasafi TV, alikuwa pale ambapo yupo ameweza kupanga jengo ambalo ameweza kuweka ofisi zake. So kuna taarifa ambayo ilitoka kubwa sana na ikawa ni kuhusiana na Wasafi Tower, na ilikuwa ni sehemu ambayo inasadikika kwamba ingekuwa ni sehemu ambayo ingejumuisha media zake zote mbili, yani Wasafi FM ambayo ni radio pamoja na TV. So watu wakasema kwamba hii itakuwaje, itakuwaje? Clips zikatembea sana mitandaoni na kukawa na namna fulani watu kusema hii kweli ndoto itakuwa kweli au vipi? Lakini tunakuja kuona basi updates zikawa zinaendelea pia, na utafahamu kwamba wiki tatu nyuma zimetoka video clips ambazo zilikuwa zinaelezea kuhusiana na yeye kuweza kutoa takwimu ama tathmini ya ujenzi unavyoendelea katika sehemu hiyo ambayo inaaminika kwamba ingekuwa makao makuu kabisa ya media yake ya Wasafi, so Wasafi Tower. Na kwa taarifa aliyotoa alikuwa alisema kwamba ujenzi na ukarabati umefikia kama 95% na watu wakaamini kwamba yes, kumbe inaenda kumalizika na vitu kama hizo. So hapa katikati kumekuwa na sitofahamu kuweza kujua hii itakuwaje. Lakini kama utakumbuka pia Diamond Platnumz kuna kipindi ambacho skendo zilikuwa nyingi sana mitandaoni, watu wakidai kwamba pale ambapo Wasafi Media imewekwa basi labda wamemaliza kodi, kwamba inabidi watoke na nini, maneno ambayo yalienda mwisho wa siku sasa hivi hatuyasikii tena, yamefikia ama yameishia wapi? Umeona, so hizo skendo zinakuwepo sana mitaani na watu wakasema kwamba umiliki labda sisi zitahamishiwa sehemu fulani, kwamba jamaa anafanya kazi na bosi wa Clouds Media, wakasema kwamba ilipo Wasafi itabidi yamie kwa upande wa Clouds Plus na nini. Kulikuwa na maneno mengi sana hapa katikati, lakini hayo yote hayakuwa na uthibitisho isipokuwa hizo ni rumors, na rumors kwa sababu sisi tunazipigia patrol lazima tuwaletee pia muweze kuzifahamu. So leo official rate tumeona pia video ambazo zina trend mitandaoni ambazo zikitembea kwa kasi zaidi zikimuonesha bosi wa WCB Wasafi Diamond Platnumz ambaye pia ni CEO wa Wasafi Media akiwa na moja kati ya watu katika uongozi wake, namzungumzia meneja wake Salam SK, lakini pia akiwa na mhasibu wake anayefahamika kama Don Fumbwe, akiwa na bodyguards wake na baadhi ya watu ambao kwa haraka haraka ukiwaangalia basi utafahamu kwamba inaweza kuwa ni wakandarasi au wasanifu wa majengo, na kwa namna moja ama nyingine ni kama vile ukaguzi wa jengo fulani ambalo linasadikika kwamba huenda hii ndio ikawa Wasafi Tower ama sehemu ambayo Wasafi watakuwa wanapatikana na vitu kama, japokuwa bado haijawa official kwamba imetolewa taarifa, lakini kutokana na dots ambazo tumekupa mwanzoni kuanzia mwezi wa 5 ambapo ilikuwa ni rasmi kwamba ametangaza kujenga sehemu ambayo itakuwa inahusisha vituo vyake vyote viwili, radio pamoja na TV, na pia wiki tatu zilizopita, basi huenda hili eneo likawa eneo maalum zaidi kwa media hii kuweza kukaa, inasadikika. Lakini ukimwangalia Diamond Platnumz katika video hizi basi anapitishwa eneo la nje akionyeshwa na huyu mkandarasi, of course ni anaonekana ni raia wa China ambaye anaonyesha mazingira vizuri kwa nje akiwa yeye na uongozi wake, lakini pia wanashare mawili matatu na Salam SK ambaye ni meneja wake Diamond kwa kipindi kirefu mpaka sasa, lakini pia wanapewa nafasi ya kuingia mpaka ndani na tunakuja kupata video moja ya juu akiwa juu kabisa ya jengo na yule raia wa Kichina akiendelea kuwaonesha mandhari na kuelekeza vitu ambavyo hatujabahatika kuvisikia moja kwa moja labda na kujua inakuwaje, lakini kwa muonekano na kila kitu inaonekana wanaonyeshwa hali halisi ya jengo na muonekano na mandhari ya jengo. So watu wanasema kwamba huenda hapa ndo pakawa Wasafi Tower. Sasa sikiliza mchongo, ni kwamba ile video ya kwanza ambayo iliwahi kutoka kuhusiana na sehemu ambayo ilisadikika Diamond anajenga iwe ni sehemu ya Wasafi TV na Wasafi FM, ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa nje kidogo ya mji, sawa, na watu wakasema kwamba hiki ni kama kisehemu fulani hivi, kama kijiji fulani ambacho Diamond anajenga ambacho kita combine ofisi zake zote mbili, yani ofisi ya radio pamoja na TV, na ilikuwa ni nje kidogo ya mji. Lakini katika kuzitazama hizi video kwa umakini zaidi tumegundua kwamba hili ni jengo ambalo linapatikana Mikocheni, by the way, Palm Village. So Palm Village pale ukienda na ukifika ni jengo fulani ambalo bado linaonekana linahitaji watu, sawa, na kuhitaji kwake watu ni kwamba huwa wameweka bango lao pale, umeona pale kuna apartments ambazo zinauzwa, pameandikwa apartment for sale. So unaweza ukanunua ama ukapanga lile eneo. So ukiangalia vizuri basi wakati wanatoka utafahamu kwamba pale ni Palm Village Mikocheni, na kwa namna yote ile basi watu wanasadikika na kuaminika ni kwamba kuna mawili, huenda ikawa ni sehemu fulani ambayo ni maalum, labda Diamond kaamua Hamishia pale ofisi zake TV pamoja na radio. Lakini kuhusu kununua na kuwa Wasafi Tower, kwa watu wanavyosema Wasafi Tower kama labda inawezekana ni jengo zima, no, kwa sababu lile jengo kwa watafiti na wadadisi wa mambo tayari linaaminika kwamba ni Palm Village, sehemu ambayo huuzwa apartments pamoja na kupangisha. Kama unataka kuuza, na nafikiri lengo kubwa pale ni uuzaji, unanunua kama ni floor nzima unaweza kainunua pale, na nafikiri kwa nchi za wenzetu ambazo zimeendelea si swala geni, yani unanunua kwenye ghorofa moja, labda unanunua floor moja inakuwa mali yako. So kama itakuwa ni kununua ama kupanga, moja kwa moja tunaamini kwamba pale ndipo ambapo zitahamia ofisi za Wasafi FM na Wasafi Media. Ndivyo ambavyo inaaminika pia, kwa sababu pale ofisi zile zinauzwa, lile jengo huwa linauzwa baadhi ya floors. So labda mazingira yale ya nje ambayo kunaonyeshwa ni namna ambavyo inatakiwa labda watu wafike, wajue kwamba wanafikaje, sababu unaweza kama fika celebrities kibao, afu itakuwa ni ofisi labda ya media na nini. Kwa hiyo inaweza ikawa ni namna fulani ya kuoneshwa na vitu kai. So bado ni perceptions ambazo tunajaribu kuconnect dots, lakini kuhusu kijiji ambacho tuliambiwa Diamond anajenga na ile eneo ambalo ni kubwa kabisa ambalo anajenga kwamba litakuwa na ofisi zake zote, sababu tuliambiwa pale kutakuwa na Wasafi TV, Wasafi Radio, lakini pia kutakuwa na Wasafi Records ambayo itakuwa inapatikana pale. Hilo bado hatujapata update yoyote kwamba labda huenda ndo asilimia 95 ama ni huko ambapo ametuchanganya right now kuturudisha mpaka Mikocheni, kwa sababu ile ilikuwa ni nje ya mji. So hii inakaaje? Tutabaki kuendelea kukaa hivi, lakini hii update ilikuwa ni muhimu sana uweze kuipata kuhusiana na msanii wako pendwa Diamond Platnumz ambaye pia ni mfanyabiashara. Kama anakuinspire sana na kitu ambacho nakiona wewe, basi utatuambia hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni hapo chini kupitia Mwendokasi TV YouTube. Usisahau pia kulike, kushare na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata matukio tunapokuwa tumeyapandisha, lakini pia Instagram na Facebook @MwendokasiTV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Kama neno moja ukidropisha pale basi itakuwa fresh. Follow me, I'll follow you back. This is Mwendokasi TV as well as Rumors Patrol. Big shout out to my producer anaitwa Director MK. I'm out.